Turudi hapo kwenye ishu ya dawa za kulevya kama ambavyo alikuwa anasema huyo jamaa kuhusiana na kama anakujua sana.
Yeah. Yeah.
Ni kitu ambacho kiliandikwa sana kwenye magazeti pia, kwamba jamaa akapotea na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hiyo ikoje na ulikuwa unaipokeaje?
Yeah. Mimi nilikuwa nakutana nayo mtandaoni, 20% ndio huyu yupo kwenye hali hii.
Okay.
Sijui alimpiga picha sijui nani.
Okay.
Sijui alikuwa ni mchezaji wa Simba yule, maanake mimi ni mshabiki wa Simba muda mrefu. Sasa kuna mchezaji mmoja nafikiri aliumwa sana. Nafikiri ile ndio skeleton zake.
Okay.
Wakawa wameweka pale mbavu za ajabu ajabu nini.
Aminisha kwamba ni wewe.
Wakawa ndo 20L.
Okay.
Unajua ukikutana na kitu ambacho haujui sababu zake kinaweza kikakusumbua sana.
Yeah. Kweli.
Lakini kama ukikutana na kitu ambacho unajua kina sababu gani, hauwezi kusumbuka.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Mimi ni 20%. Kuna watu wana blog, kuna watu wana YouTube channel, online TV ambazo zina majina makubwa, lakini wao wenyewe hakuna hata huyu mmoja anayewafahamu waendeshaji wa hizo channel.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo hawezi akauza habari zake pale.
Sawa sawa.
Wala hawezi kuuza habari ya mjomba wake pale. Lazima nitafute mimi 20% au mtu yeyote yule ambaye tunafanana kwenye kuongelewa.
Eh.
Watu wamemisi sana 20%.
Yeah.
Kwa nini tusiuze habari yoyote tu kuhusu 20%? Wapo watu ambao wanataka kujua 20% yuko wapi. Yeah, kuja tuandike hivi ili tuuze.
Mm.
Kama tukiwa wa kwanza kumpata 20% tukajua alipo, na sisi tutauza tena habari nyingine kwamba kumbe zile zilikuwa ni habari za uongo.
Okay.
Kwa vitu kama hivyo, au upo uwezekano mtu akawa anajiuliza tu 20 kwani yuko wapi? Ila sasa akashindwa kuuliza vizuri, akaamua tu kusema tu 20 kafa.
Mm.
Ili mradi sasa kama wewe 20 mwenyewe upo, si utajitokeza?
Utakanusha.
Jamani mimi sijafa.
Yeah, yeah.
Watakuwa wamemaliza kiu zao. Kwa hiyo hivyo vyote tulikuwa tunavipokea katika njia nyingi tofauti tofauti, lakini kubwa na la zaidi, sisi tupo na binadamu bwana, tunakutana.
Mm. Mm. Mm.
Na ukitaka kukutana na binadamu mwenzako kama kweli una nia, unakutana naye tu.
Mm. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kabla ya kuvumisha zile habari, either umeziamini au hujaziamini, lakini kabla ya kuzitoa na kuzivumisha, ni bora hata ukajiridhisha wewe mwenyewe kwa juhudi zako binafsi. Unajua maneno mengi ya kuambiwa ni umbea tu.
Okay.
Unaweza ukaandika kitu cha kuambiwa, kumbe aliyekuambia naye kaambiwa na aliyekuambia muongo.
Mm-hmm.
Yeah. Kwa hivyo mtakapohitaji kupata habari za Afande Sele mtazipata mkimtafuta mwenyewe, mkitafuta habari za Juma Nature, mkitafuta habari za Bere 9. Lakini cha ajabu ni kwamba watu wamekuwa tu wakuzusha, na zaidi kila media kinachoongeleka ni vitu vya kijingajinga zaidi kuliko vitu vya msingi.
Mm.
Right now tunaachia ngoma zetu. Muda huu pia tunawakaribisha vijana kwenye tasnia.
Yeah.
Hivyo ndio vitu vya kusapotiwa na kuviangalia.
Sure.
Yeah, kuliko kuchafuana na vitu vingine vingine.
Yeah.
Yeah, kwa sababu yupo mwanajamii akisikia tu kwamba 20 amekuwa teja, unamtoa katika, yani unamtoa 20 katika moyo wake.
Anaamini. Yeah, yeah.
Yeah.
Kweli.
Yeah. Na sisi wanamuziki msingi wetu mkubwa ni watu.
Mm. Kweli.
Kama ilivyo tu kwenye dhehebu lolote lile. Yeah.
Okay. Wow, wow. Kabla sijarudi kwa Ebl nimuulize maswali machache. So okay, wewe naamini ni mtu wa familia sasa hivi, si ndio?
Kabisa.
Una watoto wangapi?
Wa kutosha.
Okay. Wa kutosha.
Yeah.
Sawa sawa. Well, Ebl, unajisikiaje kuwa chini ya 20 Power? 20 Power.
Kikubwa nipo katika mikono salama.
Okay.
Kweli.
Alafu nasimamiwa na mwanamuziki, sisimamiwi na msanii.
Aha.
Yeah.
Okay.
Au dalali.
Yeye sio dalali wa muziki bwana.
Kitu gani ambacho unajifunza kutoka kwa 20% kimuziki, lakini pia katika maisha yake binafsi?
Kwanza ni mtu ambaye haongei kitu kisichokuwa na maana.
Mhm. Unaona anatema knowledge, maarifa zaidi. Aha.
Alafu ni msiri sana.
Mm.
Yeah, mi naamini mpaka sasa hivi kwa Tanzania hii tukiachana na watu wa familia yake, hakuna mtu anayemjua 20.
Yeah. Okay.
Hayupo.
Nipe tano. Eh?
Yaani labda sisi watu wa karibu ndo tunaweza tukawa tunajua kwamba 20% usafiri kwake sio shida.
Eh.
Lakini ameacha gari anatembea kwa mguu.
Okay.
Sasa ni rahisi sana kwa mtu yule kumuona na kuhisi kwamba hana usafiri.
Oh yeah.
Kwa nimejifunza kitu hicho kwamba usiri pia unasaidia katika maisha.
Okay.
Yeah.
Kabla sijakuuliza swali jingine, tufafanulie kuhusu hili. Mzee, una usafiri lakini uko nje hutaki kuonekana nao. Ikoje hiyo?
Labda yeye huyo anapofikiria. Sasa mtu utakuwaje na usafiri na usipende kuonekana nao? Ila tu unajua gari inambeba mtu, sio mtu anaibeba gari.
Eh.
Yeah, kuna mtu anaweza akawa ananunua
Mm.
TV kubwa ile ya ukutani.
Okay. Mm.
Anapokwenda gari inafika.
Mm.
Ile taxi alopanda inafika hadi mlangoni.
Eh.
Lakini watu watajuaje kwamba nimenunua TV?
Yeah.
Nishushie huku mwanzo wa mtaa.
Mhm.
Sasa hiyo ipo. Mimi mara nyingi hata wakati na miliki gari yangu ya kwanza Nadia,
Mm.
nikishuka sifanani nayo. Yaani kitendo cha kushuka tu sijashuka mule.
Oh, simple, simple man. Yeah.
Nikishuka tu sijashuka humo.
Yeah.
Aidha unikute huko. Alafu vile vile zile sehemu ambazo wanakwenda sana watu kushindana maisha,
Mm.
mimi naziogopa kwenda.
Okay.
Kwa sababu kwanza maisha yenyewe tu nilionayo hayanitoshi.
Mhm.
Alafu nikashindanie nayo watu wengine, nitakuwa sio.
Yeah.
Alafu sipendi mimi nikawa kama Koffi Olomide, mavazi mengi ya kujaajaa. Alafu ndugu yangu ni kama yule densa wake, yani kichupi au sometime ndo mdogo wangu liko wazi, alafu mimi mwenyewe nina maisha makubwa 20%.
Mhm.
Hiyo hamna. Pengine hiyo ndio sababu inaweza ikakusababisha wewe usijue hapa tumepishana 20%.
Okay.
Na kweli nina maisha ya siri sana.
Mm.
Kitu kingine sipendi hata sipendi hata ile maisha yangu binafsi kuwa
Yeah, julikane.
kwa watu.
Aha.
Yeah.
Okay.
Japokuwa kuna wakati fulani nilishindwa kulidhibiti hilo, ililazimu tu kuweza kujulikana.
Mm. Mm.
Isipokuwa sasa naweza ku maintain tena kila kitu kikakaa hivyo hivyo kikaseto chini ya maji, ukiachia chuma fresh.
Mhm.
Alafu mwanamuziki sio tu uwe mwanamuziki, lazima uwe na tabia za kiwanamuziki.
Yeah.
Tabia kubwa ya mwanamuziki, usipende kuonekana onekana sana, kama vile pundamilia.
Mhm.
Ukifika tu mbugani umemuona.
Okay.
Mwanamuziki ni underwater. Mwanamuziki sio kwamba eti ukienda club fulani utamkuta.
Mm.
Si, hakuna. Ni ya kwake hiyo club, anaingiza nini?
Yeah. Yeah.
Au wanamuziki ambao tunaambia kwamba lazima mwanamuziki utoke uende sijui club ukakutane na watu connection, ndio hao ambao hata Morogoro tu nyimbo zao hazifiki, wana connection ya Kinondoni.
Mm. Okay.
Yeah. Wanamuziki wauza sura, wanamuziki utamuuzia nani sura? We
Mm.
mwanamuziki Shabalance.
Eh,
No mvuto no nini, lakini ya
muziki wake wa moto.
ukumbini watu hawakai na watu mtu nyomi.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa nini watu wamemiss kutaka kumuona?
Yeah.
Kile mwanamuziki mtu akipita tu hivi taka kuona amepita kwa.
Yeah.
Mlikuwa kama mwimba dance bwana.
Eh.
You maintain.
Okay.
Unaweza kuwa na maisha makubwa au madogo au ya kawaida, lakini mtu asikuoneone tu ovyo ovyo.
Mm. Yeah.
Hapo ni challenge kidogo, nimeongelea waimba dance, unaweza ukajisikia vibaya, lakini hata waimba dance wanajiheshimu.
Mm.
Wewe ushawahi kumuona Nyoshi ukipita tu hapo kumuone Nyoshi kaka?
Mhm. Ngumu sana.
Huwezi.
Yeah. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo iko hivyo.
Okay.
Yeah, lazima kwanza kuwe na maisha yako binafsi.
Mm. Mm.
Alafu kuna maisha wanayoyataka watu.
Okay.
Na uwezo ukaishi maisha yanayotaka watu. Sasa tu unatafuta tu kusema kwamba muone. Ona kitambi kile. Ona amekonda. Ona sijui hivi. Yeah.
Fanya kazi.
Okay.
Kazi ndio inakuwaga ya watu wanatakiwa kucomment kwenye kazi.
Sawa sawa.
Yeah.
Turudi kwa EBL. Nataka nimjue 20% kupitia yeye, maana wewe ndio unaishi naye sana. Huyu jamaa kitu gani kinamboa sana? Yaani ana mind ukileta issue hizo.
Kujifanya unamjua sana kuliko yeye anavyojijua.
Ah, okay.
Ya, unajua tuchukulie katika maisha yetu ya kawaida, kwa mtu ambaye ana chumba na sebule, mara nyingi sebule si ni sehemu ambayo watu wanafikia.
Yeah. Kabisa.
Ya, sasa ukifika sebuleni utakuta ana kochi jipya. Lakini pia kwenye maisha ya mtu mwenye chumba kimoja, siku akinunua kitanda, basi atakukaribisha chumbani.
Yeah. Mhm.
Hicho kitu kwa 20% hakipo.
Okay.
Ya, naweza tu kusema hivyo.
Mhm. Okay. Ni mkikaa kwenye kikundi, 20% ni mwongeaji zaidi ya wote ama ni mtu anayesikiliza zaidi?
Mtu ana masikio mawili na mdomo mmoja.
Mhm.
Kwa hiyo anaamini katika kusikiliza sana kuliko kuongea.
Okay. Mhm.
Lakini ni bonge ya comedian.
Oh, okay.
Acha.
Talent nyingine hiyo imejificha.
Comedian huyu.
Comedian.
Mzee unavunjaga mbavu wana ni.
Mwigizaji.
Eh?
Huwa wanashinda kuongea bwana. Mnakaa muda mrefu, lakini siku zote ambazo ni za furaha ni siku za kucheka kuanzia asubuhi hadi jioni.
Eh. Mm. Ehe.
Hivyo ndio inavyokuaga.
Sawa sawa. Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Walau tumemjua kupitia EBL na inaonekana kwamba ni mtu unayemjua vizuri. Na wewe bwana, ni kitu gani ambacho kimekufanya EBL awe apate chance ya kwanza kuwa Twin Power?
Kwanza sisi wote tunapambana side moja.
Okay.
Yeah. Before alikuwa anataka kuimba na mimi kama kunishirikisha.
Mm.
Tukafanya hivyo. Baada ya hapo, baada ya kutofanikiwa kwenye wimbo wetu wa kwanza,
Mm.
tukawa bado tuko karibu, na katika ule ukaribu hatukuwa na process za kufanya tena hiyo ngoma kwa muda huo, lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko upande wangu.
Yeah. Mm.
Yeah. Kwa sababu kama anavyosema tumeumbwa na masikio na mdomo.
Mm.
Lile la kumuuliza mi pamoja na ukubwa au uzoefu, kitu ambacho najiuliza mimi, yeye yupo pembeni, siwezi nikaendelea kujiuliza, lazima nimuulize.
Mm.
Hata katika uchangiaji wake, katika kujibu lile ambalo linanisumbua, ilikuwa linamaanisha kwamba tunapambana upande mmoja, na ni mtu anayeumizwa kwanza na kitu chochote kibaya, uvumi wote mbaya au mwenendo mbaya wa kazi ya kwangu.
Okay. Mm-hmm. Okay. Mm.
Yeah. Kwa hivyo yeye sio tu mtu wa kuimba naye, kwa upande wangu mimi nilivyomtazama, sio tu mtu wa kuimba naye basi, bali ni mtu wa kukaa naye karibu, kwa sababu wenyewe wanasema wengi wape, yeah, na umoja ni nguvu.
Mm. Yeah.
Linapokuja swala la timu za Bongo Flava hizi zinazoanzishwa anzishwa au zilizokuwa zimeanzishwa, kuna faida nyingi tukiacha hasara.
Mm.
Hasara ni ile mgawanyiko, kuleta upendeleo, unaacha kusupport kitu cha kwenye timu nyingine na kusupport zaidi kwenye timu yako.
Yeah. Timu yako.
Lakini faida kubwa wanaipata wenyewe walioko kwenye timu yao, hasa pale wanapofanikiwa kusongesha jambo lao lile wanaolitaka.
Yeah. Mm-mm-mm. Kabisa.
So pengine naweza nikapoteza nguvu endapo nitakuwa siko na lebo.
Yeah. Mm.
Yeah. Na ndio nikaamua kufanyaje, kumjumuisha au kuanza naye yeye katika lebo yangu, yeah.
Katika lebo. Okay.
Ikiwa na maana kwamba tunachoongea tunasikilizana, yeah, na zaidi yote yanakuwa kwenye lengo moja, kwenye kulisongesha gurudumu hilo la muziki wetu wa Bongo Flava.
Mm-hmm. Moja. Mm. Okay.
Yeah.
Bas, 20% ana ngoma yake mpya Nipeleke kwa Mama, nyimbo nzuri sana, na kuwekea link ya video yenyewe, video nzuri pia kwenye description ya mahojiano haya.
Tafadhali nenda kaisikilize, nenda kaitazame na vile vile subscribe kwenye channel yake ili kuweza kupata vingi zaidi kutoka kwake, kwa sababu amesema hii comeback hii inavyoelekea
Ya moto.
ndio tumeenda sasa, ama tena utasimama?
Yeah, ni ya moto, ni ya moto mno. Nilikuwa
Okay.
nataka mimi niwe na 2 month
Yeah.
kila baada ya kuachia, lakini tumebadilisha mfumo.
Oh.
Kwa hiyo kuna kitu kinakuja kwa wakati huu huu, tutawaachia ngoma moja, itakuwa ni kama vile ngoma ya taifa. Yeah.
Okay. Yako mwenyewe ama kama 20 power, 20 power.
Tumefanya. Yeah, kama team, yeah, kama 20 Power, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Basi tunaisubiria kwa hamu hiyo, au sio?
Yeah.
La mwisho ungependa kuambia nini watu?
Sio tu nipeleke kwa mama, lakini vile vile kuna wimbo wa Ebl DRuCuLa pia naye ameachia hivi juzi kati, unaitwa Sote ni Ndugu.
Oho.
Amemshirikisha Momba ambaye ni producer wa hizi ngoma zote tuseme. Yeah.
Momba yule nimjuae mimi. Yule dogo mweupe yule.
Momba yule. Mweupe hivyo.
Oh, yuko vizuri yule. Sio anaimba yule.
Ndio, na mpaka sasa hivi bado anaimba, hata humo katika wimbo wa Sote ni Ndugu amepiga chorus.
Oh, mkali sana huyo. Yeah. Okay.
Yeah.
Basi kwenye hiyo link basi kuna tukuongezea pia Ebl DRuCuLa ambayo amemshirikisha Momba na ndio producer wa ngoma hizi.
Yeah, Momba. Yeah.
Bana, kazi nzuri sana Momba, kama unamkumbuka ni kijana ambaye anafanya kazi nzuri sana. Bana 20 Power, nimefurahi bana kujua haya mapya kutoka kwako, na naamini kwamba huu moto unaosema hautazima.
Nashukuru sana. Yeah, na niwaombe tu imani yao kama jamii isiporomoke kwa 20 Power.
Au sio? Yeah man. Okay.
20 Power, how can dead man talk? Wanasemaga alikufa, kwa maiti inaongea. Wanasemaga anatumia madawa ya kulevya. Hizo zote ni kwa ajili ya kumkandamiza 20%, kwa sababu kwanza wanajua 20% siku yoyote anayosema anafungua mdomo kuimba atasikilizwa, na atakaposikilizwa wao watakuwa wana tabu sana ya kusikilizwa, kwa sababu wanachokiimba au wanachokifanya wao ni kitu kidogo sana ukilinganishwa na kile ambacho nakifanya mimi.
Yeah.
So lazima wanapopata mwanya wa kunikandamiza na kunichafua wautumie vizuri watu hao. Kwa hivyo tuko pamoja, tunawapenda, endeleeni kumsupport EBL na msupport chochote ambacho yeyote atakayesimamishwa na kutambulishwa na hii lebo ya 20 Power. One love, one broad, one happy.
Au sio?
Yes.
Imani ya Rasta iko imekaa kichwani naona.
Yeah, kabisa. Mimi ni Rastaman.
Oh yeah.
Yeah, siamini katika kitu chochote, naamini katika Rastaman.
Okay.
Upendo mmoja, unavyompenda mama mpende baba, unavyojipenda mpende wa pembeni, unavyompenda ndugu mpende na jirani.
Yeah.
Upendo ni mmoja, one love.
Au sio?
Yes.
One love. Well, naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante sana kwa 20% pamoja na EBL. Tunategemea mengi kutoka kwao, na fanya hivyo tafadhali. Nimekuwekea link ya ngoma zote mbili, ya EBL akiwa na Momba pamoja na 20% mwenyewe ambayo nimeielezea vya kutosha. Fanya hivyo, tusupport muziki mzuri. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Kwa heri.